Asante sana. Kwanza mimi naitwa Sana Juma, ni mjumbe wa kamati ya kitaifa ya GEF kwa maana ya Kizazi Chenye Usawa. Tulipokamilisha kutengeneza ile program ya utekelezaji wa Kizazi Chenye Usawa, miongoni mwa mambo ambayo tumeyapa kipaumbele ni hili swala la haki za uchumi kwa wanawake. Na watawezaje kuzipata hizi haki za uchumi? Ni kupitia majukwaa. Kwa hivyo kila mkoa tukasema uanzishe jukwaa la kiuchumi, jukwaa la wanawake la kiuchumi. Sasa leo tunafuatilia utekelezaji wa haya, na katika kufuatilia tumepata mafanikio na tumepata changamoto. Sasa hizi changamoto ndio tunazozitaka haswa. Changamoto hizi baadaye tuzifanyie kazi na tuweze kumshauri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kuweza kukabiliana na hizi changamoto. Sasa hapa tumeweza kuzipata, ambapo miongoni mwa changamoto hizo ni kwamba wanafanya biashara vizuri, lakini wanahitaji kupata maeneo, na mratibu ametuelezea kwamba kwa upande wa wilaya ya Ilala na ni kule Gongo la Mboto kutaanzishwa hayo maeneo ili waweze kukaa pamoja, na halafu vile vile ya kuweza upatikanaji wa rasilimali kama mikopo. Sasa haya sisi kama ni wajumbe kamati ya ushauri tutaweza kuyaweka pamoja na baadaye tutayadadavua na baadaye tutaandikia ripoti nzuri kuona kwamba yale tuliyokusudia katika ile program yanafanyika kwa mafanikio.
Kwa majina naitwa Tatu Sefu, ni mjasiriamali wa mafuta ya nazi ambayo asilia kabisa, hayana kemikali, unaweza ukapaka na kupikia na yanatumika kwa watu wote, watoto na wakubwa. Mimi ningependa kuomba kwa Mheshimiwa Rais, changamoto ambazo tunazipitia wajasiriamali, ningetamani, maana huku chini kuna wajasiriamali wazuri sana, wanatengeneza vitu vizuri sana, kuwe na maeneo ambayo watafanya uzalishaji na watu wa TBS waje kuwatembelea pale sehemu ambayo watafanya uzalishaji. Na haya maeneo ningetamani watu wa serikali ndio wayatengeneze ili wajasiriamali waende pale wakafanye uzalishaji. Mwisho wa siku watu wa TBS na viwango vingine waje wakawakagua pale, bidhaa zao ziwe kwenye ubora mzuri ili waweze kuingia kwenye masoko ya kimataifa. Kuwe na wataalamu ambao watawashauri kuhusiana na masuala mazima ya kuanzia packaging na masuala mazima jinsi ya uuzaji wa masoko ya kimataifa. Jukwaa la Uwezeshaji Wanawake Kiuchumi kwanza inatusaidia kutuunganisha wanawake pamoja, na pia inatusaidia kueleza changamoto zetu ambazo tunakumbana nazo kwenye masuala ya kibiashara, lakini pia kwenye masuala ya kielimu, masuala pia ya kujua haki zetu sisi wanawake, masuala ya uongozi. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuyarudisha haya majukwaa ya wanawake, kwani ni sehemu ambayo wanawake wengi ambayo kama hatuwezi kuyapeleka sehemu nyingine tunaweza kuyasemea humu na yakafanyiwa kazi. Asante.
Nimepata hii nafasi, Halmashauri ya Dar es Salaam tuliweza kuhuisha majukwaa yetu yote 36 kuanzia ngazi za mitaa, kuwatambulisha viongozi katika ngazi za mitaa kwamba jukwaa ni nini, lakini pia viongozi wenu wa jukwaa ni hawa ambao mliwachagua kwenye mikutano ya hadhara. Na jukwaa lina pillars 4. Inawezekana mkao mliambiwa jukwaa labda hamlifahamu, nilielezee vizuri. Ilianzishwa na Mheshimiwa Rais wakati huu akiwa makamu, lakini kwa lengo kubwa la kuwaleta wanawake pamoja. Na pillars zake ni 4: kuwaleta wanawake pamoja, kujadili fursa na changamoto ambazo wanazipata katika shughuli zao za kiuchumi. Lakini ya pili ni kuhakikisha wanapatiwa mafunzo ya ujasiriamali, mafunzo ya biashara, lakini pia na ya teknolojia, lakini pia na mafunzo ya sheria, wazifahamu sheria. Na tatu ni kuhakikisha wanawake wanajiunda kwenye vikundi vya pamoja ili kusudi waweze kupata fursa na mikopo ya nafuu. Lakini nne ni fursa za masoko za biashara zao. Tulihakikisha tunapata wanawake ambao kweli ni wajasiriamali, wanafanya hizo shughuli kwa sababu wanatambua changamoto zao wakiwa wao pia ni wafanyabiashara. Kwa hiyo tuliwajengea uwezo wa namna gani ya kuendesha majukwaa hayo katika ngazi zao za kata na mitaa, lakini tulifanya kwa ngazi ya kata kwa viongozi 288. Lakini pia tulikuwa na wageni na mafunzo tofauti tofauti ya kutoka SIDO, taasisi za serikali, TBS, BRELA, walifanya mafunzo pale. Lakini pia mafunzo ya uongozi na kuhamasisha uanzishaji wa SACCOS. Tumehamasisha wanawake waanzishe SACCOS kwenye ngazi za kata. Kwa tunazishukuru benki ambazo zimeendelea kutoa mafunzo, wanawake zaidi ya 3250 hawa walipatiwa mafunzo na NMB. Lakini pia benki ya CRDB kuna ambao waliweza kupewa na mikopo pia. Benki ya DCB wanawake 553 waliweza kupatiwa mafunzo ya fedha.
Tukaanzisha umoja wa mamalishe halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, na umoja huu pia uko ngazi ya wilaya na wenyewe tunataka tuupeleke mpaka kule chini ili tuweze kuwafikia. Hayo kwa machache ndio ambayo tumeweza kuyafanya sisi kama Ilala, lakini tuna changamoto, hatuna fund. Haya yote mnaona tumefanya ni kwa sababu tunainuka. Ina maana uache kazi kama mwenyekiti, ukatafute wadau, ukalete watu, waombe. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tupewe budget. Lakini pia wajasiriamali wa halmashauri ya Dar es Salaam wana changamoto pia. Wanawake wanazalisha sana huku chini. Lakini swala la branding, namna gani wanaweza kuweka vifungashio vyao. Malengo yetu makubwa kama jukwaa la halmashauri ya jiji ni kuhakikisha wanawake wanapata fursa. Changamoto yetu kubwa ni hiyo, hatuna rasilimali. Rasilimali watu tunayo, lakini rasilimali fedha hatuna. Niwashukuru sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.